Ninaona mambo ya kukazia machache kwenye verse 20, hiyo Waebrania 11 mstari wa 20 anasema akawabariki Yakobo na Esau katika mambo yatakayokuwako baadaye. Isaka huyo aliwabariki Yakobo na Esau katika mambo yatakayokuwako baadaye. Hapa naona wajibu wa wazazi kutamka mambo kwa ajili ya future za watoto wao. Ni imani peke yake inayoweza kukuonyesha mambo yajayo kwa watoto wako na ukayatamka leo, kwa sababu unaamini. Imani inakuonyesha kwamba hata wewe utakapokufa yale uliyoyaona yatatendeka kwa watoto wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usikae mzazi kizembe kizembe, fungua macho ya rohoni, yaone mambo na uyatamke kwa watoto wako. Isaka aliyatamka kwa Yakobo na Esau mambo yatakayokuwako, aliyavuta leo. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Lakini naona mstari wa 22, Yusufu aliamua kutoka kwa aliona kutoka kwao wana wa Israeli kule Misri, aliona katika imani, na alivyoona hivyo akawaagiza, akatoa maagizo kama mama alivyosema hapa kwamba mifupa yangu ibebeni, najua siku moja mtafanya nini? Mtatoka, na mtakapotoka mifupa yangu msiiache, ibebeni. Swala la imani. Lakini mstari wa 24 anasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima. By faith. Tunaona imani na utu uzima. Imani haileti matokeo mazuri sana katika uchanga. Katika uchanga imani haileti matokeo mazuri sana. Kwa sababu unataka kuona, anasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima. Maana yake kuna stage fulani alikuwa mtoto mchanga, alikuwa mchanga katika imani. Na alipokuwa mchanga katika imani hakuona kukaa kwenye nyumba ya Farao ni vibaya. Hakuona kuitwa mtoto wa binti Farao ni vibaya. Ni imani katika uchanga. Leo hii inawezekana ukawa na imani lakini upo katika uchanga. Kwa hiyo hutaona dhambi unazocheza nazo kwamba ni kitu kibaya. Hutaona kwamba wewe si mtu wa ulimwengu huu. Lakini imani katika utu uzima itakufundisha kwamba japo upo katika ulimwengu huu, lakini wewe si mtu wa ulimwengu huu. Japo umekulia katika mazingira ya ulimwengu huu, lakini wewe unapita, wenyeji wetu huko mbinguni, hauko hapa duniani. Ni imani katika utu uzima. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna namna ya kuwaza katika utu uzima na kuna namna ya kuwaza katika uchanga. Anasema kwenye Waebrania ile sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 14 kule, anasema iliwapasa ninyi kuwa walimu, lakini bado mnatakiwa mlishwe maziwa kama watoto, kwa sababu vyakula vigumu vinawapasa wale watu wazima. Wale watu wazima, anasema ambao akili zao zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Mtu mzima kiimani ni mtu anayeweza kutofautisha kwamba hiki ni chema, hiki ni kibaya. Therefore sitaenda kwenye kibaya, nitakwenda kwenye kizuri. Huyo amefikia pointi ya utu uzima. Ukijiona uko kwenye imani, ukijiona uko kanisani, uko kwenye utumishi na bado hujaweza kutofautisha kibaya na chema na ukachagua chema, bado uko kwenye stage ya utoto. Lakini mtu ambaye yuko kwenye stage ya utu uzima, akili zake za moyoni zimezoezwa kupambanua mema na mabaya, therefore anachagua mema. Ndio maana Biblia inasema Musa kwa imani alipokuwa mtu mzima, maana yake alipoweza kupambanua mema na mabaya, akasema mimi sio mtoto Binti Farao. Mimi ni Mwebrania, nimezaliwa Misri, lakini mimi sio Misri. Nimekulia kwenye tamaduni za Kimisri, lakini mimi ni Mwebrania. Akasema mimi sio mtoto wa binti Farao. Kilichomwezesha kusema hivyo ni nini? Ni imani katika utu uzima, sio imani katika uchanga. Imani katika uchanga haina maamuzi sahihi, lakini imani katika utu uzima ina maamuzi sahihi. Musa akasema ni afadhali niende nikateseke na watu wa Mungu huko kuliko kujifurahisha hapa kwenye dhambi hapa kwa muda kitambo kwenye ikulu ya Farao. Akaacha hiyo akaenda kuteseka na watu wake. Anasema kwa imani hakumuogopa mfalme. Unajua Farao aliondoka, unajua. Nakumbuka mfalme alikuwa na majeshi yote, angeweza kuambia ziba mipaka, ziba mipaka, mkamateni huyo, lakini hakuweza kumwogopa. Kwa nini? Kwa sababu ya imani ndani ya utu uzima. Nataka nikwambie namna hii, Farao ni mfano wa shetani. Unapokuwa na imani katika utu uzima, huwezi kumwogopa shetani. Mimi nakwambia utapambana, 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 kwa sababu ni maamuzi yanayotoka kwenye imani ambayo inafanya kazi katika utu uzima. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11 mpaka wa 13 anasema nilipokuwa mtoto mchanga naliwaza kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga, nalinena kama mtoto mchanga, oh, niliamua kama mtoto mchanga. Lakini anasema nilipokuwa mtu mzima, ayayaya, nilibatilisha unajua mambo yote ya kitoto. Maana yake nilianza kufikiri kama mtu mzima, nilianza kuwaza kama mtu mzima, nilianza kufanya maamuzi kama mtu mzima. Mimi nakwambia utu uzima na imani. Jesus. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ukiangalia mstari wa 30 anasema kwa imani walizunguka ngome ile ya Yeriko, wakapiga makelele, unajua, wakaangusha ngome, wakaangusha ngome kwa makelele, kwa kutamka. Nataka nikwambie namna hii, ngome ile ilikuwa inawazuia kuadvance, ngome ilikuwa inawazuia kusonga mbele, lakini imani katika utu uzima iliwapa kutamka. Unajua, nataka nikwambie namna hii, shetani ameweka ngome kwenye mawazo yetu, kwenye fikra zetu, namna tunavyotafsiri mambo. Ameweka ngome pale ili usiweze kuprogress, ili usiweze kuendelea, kwa sababu ili uendelee unahitaji kuwaza kwa usahihi, unahitaji kufikiri kwa usahihi, unahitaji kufanya maamuzi kwa usahihi, kuona kwa usahihi. Ameweka ngome, na Biblia inasema namna hii, japo tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Unaangushaje hiyo ngome? Ipigie makelele, itamkie kwamba naangusha mawazo ya chuki ndani yangu dhidi ya mtu fulani, naangusha mawazo ya zinaa ndani yangu, naangusha mawazo ya kutokusamehe, naangusha mawazo mabaya ya kumfikiria mtu vibaya. Hiyo ni ngome inayokufanya usiendelee kwa upendo na ndugu yako. Hiyo ni ngome inayokufanya usiendelee na mawazo ya kimungu. Utaiangusha kwa namna gani? Kwa kutamka. Hujatamka, hiyo ngome haijaanguka. Wana wa Israeli ili waende mbele, ilikuwa lazima watamke, ilikuwa lazima wapige kelele, maana uko uwezo wa Mungu katika maneno yanayotoka kwenye kinywa chako. Lazima mawazo yako yasikie maneno yako, lazima akili yako isikie maneno yako, lazima kuona kwako kusikia maneno yako. Tamka, mtu wa Mungu, uko chumbani kwako tamka, uko barabarani tamka. Maana yake mawazo yako ndiyo wewe ulivyo, mawazo ndiyo dira yako. Ikishawekwa ngome hapo, huwezi kutoboa. Tamka, vunja hiyo ngome in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Jambo la mwisho ninaloliona ni ule mstari wa 28 29 pale, imani ya kukuvusha. Anasema kwa imani walivuka katika nini, bahari ya Shamu, ni Jordan au bahari ya Shamu amesema? Bahari ya Shamu, walivuka pale, walivuka kwa imani, na Wamisri Walipojaribu kufanya hivyo hivyo walitoswa. Sema walitoswa. Kwa imani, imani ya kukuvusha inawezekana. Hao jamaa walikwama, walikwama, wanaangalia namna hii, hawawezi kupenya, wanabaki wanalia tu. Unajua, nataka nikwambie namna hii, kilio bila kumsikiliza Mungu hakiwezi kukuvusha mahali popote. Imani ya kukuvusha lazima kwanza imtumaini Mungu aliye hai. Imani ya kukuvusha lazima ifuate maelekezo ya Mungu aliye hai. Ndio maana Musa alimtumaini Mungu wakati wenzake wanalia, yeye alikwenda kwa Mungu kwa sababu anamtumaini Mungu. Akamwambia Musa, msinililie, songa mbele, akampa maagizo. Imani ya kumvusha Musa ilibebwa na utekelezaji wa maagizo ya Mungu aliye hai. Wale walilia walilia, matokeo yake hawakuweza kufuata maagizo ya Mungu, hawakuweza kumtumaini Mungu. Lakini Musa alibeba imani yenye kumvusha, ambayo kwanza ilikuwa na kumtumaini Mungu, lakini pili ilikuwa na kufuata maagizo ya Mungu. Inawezekana kwenye maisha yako umekwama mahali fulani, umekwama mahali fulani, unahitaji kuvuka mahali fulani. Jioni ya leo ninakutangazia imani yenye kukuvusha mahali ulipo. Inawezekana umekwama kibiashara, inawezekana umekwama kindoa, inawezekana umekwama kiafya, lakini jioni ya leo ipo imani ya kukuvusha. Unajua, wale watu hawakuona namna wanavyoweza kupita, wao hawakuona, lakini Mungu aliiona njia katikati ya bahari. Glory be to God. Inawezekana huoni utapitaje kiuchumi, inawezekana huoni utapitaje kibiashara, lakini Mungu anaiona njia mahali hapo. Unapohitaji ni imani ya kukuvusha mahali ulipokwama. Ndio maana unahitaji kumwamini Mungu aliye hai, unahitaji kumtegemea Mungu aliye hai, na unahitaji kusikiliza maelekezo ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu anayetuvusha kwenye mikwamo, kwenye mikwamo. Anaambia, kwa nini mnanililia? Songa mbele. Jioni ya leo simama na imani yenye kukuvusha mahali ulipokwama. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi tusimame wote.